Imetolewa kwa wahusika wanaoendeleza biashara ya matumizi ya dawa za kulevya pamoja na pombe haramu nchini, huku waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akisema serikali haitawasaza wale wote wanaohusishwa na biashara hiyo haramu nchini. Isaac Famba ameandaa taarifa ifuatayo.
Leo ilikuwa zamu ya kaunti ya Trans Nzoia kuandaa vikao vya jukwaa la kiusalama nchini, huku waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akiongoza shughuli hiyo. Huku kaunti ya Trans Nzoia ikitajwa kuongoza kwenye matumizi makubwa ya mihadarati na pombe haramu nchini, serikali sasa imesema kuwa haitapunguza juhudi katika kampeni dhidi ya matumizi hayo.
This business is thriving because the smugglers and the traders and the distributors of drugs are actually having full protection of police officers. And I have, including our NGAO officers, that is assistant chiefs and chiefs. This is destroying our children and we cannot allow it.
Idara ya usalama ikionekana kulaumiwa pakubwa katika vita dhidi ya matumizi haya, Waziri Murkomen ametoa onyo kali kwa maafisa watakaopatikana wakishirikiana na wahusika kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria ikiwamo kuachishwa kazi mara moja.
We have admitted from our security sector that some of our officers are culpable and we will be dealing with them immediately, and we are not transferring anybody. They will be receiving their dismissal letters as they go through their court processes to answer why they are facilitating smuggling of drugs and the distribution of drugs and alcohol.
Vilevile Murkomen amesema kitengo kinachojumuisha maafisa wakuu katika idara ya polisi kimewekwa tayari katika kufanikisha uchunguzi, ikiwemo kuwanasa washukiwa wa biashara ya mihadarati na pombe haramu.
We have agreed as a security team that the Inspector General of Police will send a special team from national government, from the national level, from Nairobi, from the headquarters, to come and do a sting operation here until we get rid of all the networks that are perpetuating drugs and alcohol in Trans Nzoia County.
Haya yanajiri huku mamlaka ya NACADA nchini ikifaulu kunasa magunia mawili ya bangi katika operesheni kali usiku wa kuamkia leo katika eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.